Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Sawa kiongozi, nimeelewa, nitalifanyia kazi.
Vipi kaka? Mbona ongea kwa msisitizo sana?
Hii ni simu kutoka kwa mwenyekiti Zuberi, amekamatwa na mapolisi.
He? Amekamatwa? Haya, amekamatwa kwa sababu gani?
Sijajua kosa, ila nimeambiwa amepelekwa kituo cha wilaya kwa mahojiano zaidi.
Aha. Ina maana Nyawawa ile kesi atakuwa hajaifuta na tulikubaliana aifute.
Sijajua kama ni yeye, na kama ni yeye Nyawawa anamtafuta nini mwenyekiti? Amechoka kuishi duniani au anataka kujifanya samaki kushindana na maji? Sasa kama umemkamata mwenyekiti, sijui itakuwaje. Na polisi wa kituo kile wanajifanya watu wa haki sana.
Lakini kiongozi Mbuzi, vipi ikiwa sio Nyawawa?
Itakuwa nani mwingine? Na jana alikiri kabisa kuwa ataifuta ile kesi. Kwani nyie jana si mlienda mahakamani?
Ndiyo tulienda na kesi ilisikizwa pande zote mbili na dalili zote zilikuwa zinaonyesha mshindi ni mwenyekiti.
Na nikichanganua kwa haraka haraka, huyu mwenyekiti atakuwa amekamatwa kwa kosa kutofika kituoni jana. Na hii issue ya kituoni ni ya kufuatilia.
Ni kweli kiongozi.
Basi naomba uifuatilie ili unipe majibu nani alimshtaki na ameshtakiwa kwa kosa gani.
Sawa kiongozi Mbuzi, hamna shida.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie.
Kondakta, nipe tikiti niende Yeriko nikamwone mtoto.
Mheshimiwa.
Bwana Nyawawa. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana. Bwana Nyawawa, mbona leo unaonekana una vibe sana? Vipi? Kunani huko ulikotoka?
Yaani kuna msemo unasema kwamba Mungu si Asumani. Leo ndo nami nimeamini kweli Mungu si Asumani. Akiamua kutenda jambo lake anatenda na hakuna mtu ambaye anaweza kumziwia. Leo katika tembea tembea zangu nikasema ninyoshe nyoshe mguu kwa sababu kama unavyojua nilikuwa bado sijakaa sawa toka nilivyokandwa. Umeona? Sasa wakati napita pembezoni karibu na geti ya mwenyekiti, nimeona huo ugomvi mtiti kati ya mwenyekiti na maskari. Yaani kumbe mwenyekiti ni mwepesi, anatuvimbia sisi wanakijiji. Wanampiga danadana, huyu anapiga, huyu anapokea, anapiga pasi.
Karibu.
Asante. Naomba nyanya na kitunguu.
Za bei gani?
Za 300 na kitunguu kimoja. Alafu kwani wewe hujadhulumia shamba lako na mwenyekiti?
Hapana. Shamba langu mimi lipo mbali na vile viwanda. Ila kuna ndugu yangu shamba lake limechukuliwa.
Wala asije kuchukulia poa, aende akamshtaki arudishiwe shamba lake. Alafu mbona sasa hivi mambo yote yako wazi? Sio mtu akiwa kiongozi ndio asumbue watu. Akiona haki yake haijatendeka, aende akamshtaki au akamfungulie kesi. Mfano rahisi ni mimi mwenyewe hapa. Mwenyekiti amenidhulumu nyumba yangu, alafu mwisho wa siku alitaka kuniua kisa tu nimembebea mimba. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Leo hii mimi mzima nipo hapa na nimeshaenda kumshtaki mahakamani, na jana alipandishwa kizimbani kujibu mashtaka yake, na mwisho wa siku anirudishie nyumba yangu. Na sio mimi tu nilomshtaki, hata mtoto wake Doris ameenda kumshtaki kwa kosa la unyanyasaji, kwa kumlazimisha kulala naye aliyekuwa ni mtoto wake aliyemzaa. Hivyo ndugu zangu, mimi nawaombeni kila mwenye uwezo wa kwenda kufungua shtaka lake na aende akashtaki, kwa sababu tukiungana kwa pamoja mashamba yetu tutarudishiwa na haki za watu wote waliokufa zitapatikana, na uhuru wa kuongea utarudi na uonevu utaisha hapa kijijini kwetu. Na mimi nipo tayari kujitoa kufa, lakini ni lazima niwasemee wale wote waliozibwa midomo. Hebu nipe nyanya zangu niondoke.
Pole pole, pole pole, pole pole,
Mwenyekiti na askari wanagombea nini hasa?
Sasa hapo kuhusu swala wanalogombea mimi sijui, lakini nilichokiona kwa experience yangu na akili ilivyo ndefu, sawa, ni kwamba wale polisi wamekuja wamemkamia. Yaani ni kwamba wamekuja kumchukua mwenyekiti, alafu inavyoonekana mwenyekiti kama anataka kuwagomea. Hapo ndo mtiti ulipoanzia. Yaani hapo ndo ardhi ya Mungu imeanza kutifuliwa. Yaani ukifika pale kwa mwenyekiti hapatamaniki. Kumbe watu ni wazito bwana. Wamepatifua pale, yani unaweza ukahisi ni ng'ombe ambao walikuwa wanapigana. Umeona? Mwenyekiti wakati anakukuruka nao si akapiga jicho, tukakutanisha macho. Akajua labda msaada umefika, akaanza kuita Nyawawa, njoo unisaidie. Nikasema we, sijawahi kuingiliaga mimi ugomvi ambao siujui. Yaani niingie kwenye kundi la ndui, si wale ni fisi wale si ni watu gani, nijiingize. Nikamwambia nenda kituo cha polisi nitakuja.
Mwenyekiti atakuwa amefanya kosa gani hadi wambebe juu juu kiasi hicho? Au Doli atakuwa amempelekea askari?
Labda huenda akampelekea. Na yani kiukweli mpaka sasa hivi mimi naongea hapa ila nawaza pia. Kwa sababu wale watu wa mwenyekiti wasipojua ni nani aliyompelekea mwenyekiti polisi, usiku wapo kwangu. Wale watu hawatabiriki, hawaeleweki. Sawa? Na nikikumbuka kipigo alichonipiga juzi, kiukweli amani sina. Na kuna uwezekano mimi leo ndani nisilale. Sawa? Kwa sababu wale jamaa ni kama wachawi. Mchana unacheka nao, usiku wanakuja kukuroga, wanakugeuza wanavyotaka. Ndio wale.
Sawa. Mimi acha nizifuatilie hizi habari. Kama zitakuwa na chembe chembe ya ukweli wowote, basi nitaitisha kikao mara moja.
Kwa kifupi mimi niseme nimefurahi mwenyekiti kupelekewa viumbe wenye roho mbaya kuliko yake. Nimependa. Yaani nilikuwa kama na cheki movie wameshika hapa, sawa? Yaani kaninginizwa moja kashika huku mwingine huko, yani ni hapa tu twende, hataki twende. Yaani kiongozi. Safi sana, safi sana, safi sana.
We vipi? Mbona unaingia ofisini mbio mbio? Hii ni ofisi, unatakiwa uheshimu na sio unaingia mbio mbio kwa kuwa umezoea ofisi. Siku hazifanani na kuna siku tunaamka vibaya, mawazo yanakuwa mbali sana. Haya, nini kinachokufanya uje mbio mbio?
Kaka, ni Mama Hadija.
Amefanyaje?
Nimemkuta kule sokoni anashawishi watu wamfungulie kesi mwenyekiti. Na anasema kabisa yupo tayari kufa, lakini lazima awaongelee wanakijiji.
Alikuwa anasikilizwa na watu?
Ndiyo kiongozi. Halafu inaonekana huyu tukiendelea kumwachia atawashika watu masikio. Halafu itakuja kuwa mbaya kwetu. Huyu ni mtu wa kumwahi mapema sana kama tulivyomwahi Nyawawa.
Sasa nisikilize. Una habari mwenyekiti ameshikiliwa na polisi?
Polisi? Kivipi? Na kwa nini ashikiliwa na polisi? Kwa kosa gani?
Halo Mjuba. Hapana, mimi mbona sijatuma maaskari wakamkamate. Ila jana nilifanikiwa kwenda kituoni, ila mwenyekiti ndo hakutokea. Asubuhi ya leo labda ameamua kumfuata. Maana jana walionyesha wenye hasira baada ya mwenyekiti kuonyesha mwenye dharau.
Doli, hebu njoo hapa mara moja.
Nakuja shangazi, naongea na simu mara moja.
Kata kwanza, nataka niondoke kisha utaendelea na hiyo simu yako.
Nitakurudia kiongozi.
Polisi wameenda nyumbani kwake na kumkamata mwenyekiti. Kwa hiyo tupo tunafuatilia ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo achana hayo mambo ya Mama Hadija, tutashughulika naye tukishajua kuhusu mwenyekiti. Hivyo asante kwa taarifa, unaweza kwenda.
Ni nani tena huyo alisababisha kukamatwa kwa mwenyekiti? Jamani, watu wanapenda kulazimisha kopa kupiga filimbi. Haya, ngoja tuone, maana mwenyekiti namjua. Akitoka huko hizo hasira zake sio mchezo.
Unaenda wapi tena shangazi?
Nimepewa taarifa babako amekamatwa na mapolisi, hivyo nataka niende kituoni nikamuone.
Ekaeka tena shangazi. Basi ungetulia mimi niende.
Hapana, wewe baki hapa na nyumba. Wacha mimi niende nikajue tatizo lilotokea.
Kwani hawajakwambia shida ni nini?
Hapana, ila Zuberi analeta eka eka kweli jamani. Yaani ananichanganya sana. Hebu baki hapa, mimi nikirudi nitakwambia yote.
Hello?
Odi. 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 Jamani, mbona panaonekana kimya kama vile hakuna mtu hapa?
Gonga tena vizuri.
Wazee, odi. Odi wenyewe. Hapa panaonekana hamna mtu kabisa yani.
Kama hamna mtu basi tumwamsheni.
Oya mzee, amka. Hapa panaonekana kwenu hamna mtu kabisa yani.
Mmesikiza vizuri lakini
wewe nyuka babu, utumie mbinu nyingine, hakuna mtu kabisa yani. Amka tu ndugu yangu. Hapa panaonekana kwenu hamna mtu kabisa yani. Panaonekana hamna mtu kabisa.
Hii ndio ilikuwa mbinu kali kweli kweli ya kurudi. Yaani mngesema tu tumemuokota kalala nje na hamjui naumwa nini. Yaani lazima angeniachia tu niingie ndani. Lakini kama hapa hayupo, itakuwa bado amemshikilia kule ofisini.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani ndugu zangu, hapa dili limebuma. Na akinikuta hapa mimi na hema, lazima atanitia mapanga. Yaani hapa ili nirudi, lazima nirudi kama mgonjwa anipokee. Hapa tuondokeni tu. Akirudi ndio tuje na staili hii.
Na pesa zetu je?
Ha? Yaani dili likitiki na wapa pesa zenu zote.
Karibuni.
Asante. Sisi tumekuja kufuatilia ile kesi ya Baruti kiongozi.
Aha. Hii kesi bwana mpaka sasa iko wazi. Kwa sababu mtuhumiwa mwenyewe amekiri alimbaka muhusika. Na ile mimba ni ya kwake. Sasa hapa tulikuwa tunasikizia nyie tu tujue tunafanya kitu gani.
Kiongozi, kama yeye mwenyewe amekiri na amesema ukweli, sisi hatuna cha msamaha. Na hapa hatuoni cha kujadili. Sisi ambacho tumeafikiana ni huyo mtu afikishwe mahakamani, asomee mashtaka yake kisha afungwe. Kwa sababu amemharibia mdogo wangu ndoto zake kwa asilimia kubwa sana. Na amemfanya mdogo wangu aonekane msichana wa ajabu kwa kushika mimba kwenye umri wake mdogo vile. Na hii ndio itakuwa funzo kwa watu wengine wote wenye vitendo kama hivi.
Lakini vile vile kiongozi, hata kama analea mimba au yupo naye karibu, lakini kitendo alichomfanyia mwenzie sio kizuri. Kwa sababu kuna watu huwa wanafanya matukio ya ajabu na kupelekea umauti. Na hata hivyo yule mdogo wetu ni sisi tu. Lakini kila siku alikuwa anaweseka akilala.
Sawa basi, ngoja tufanye hivyo. Afunguliwe kesi, mwisho wa siku ahukumiwe kulingana na makosa yake.
Hapana, naombeni Baruti achiwe akiwa huru. Achiwe akiwa huru. Achiwe akiwa huru.
Salma, unaongea nini?
Nisikilizeni. Haijalishi Baruti amenifanyia nini na amenitendea kipi, ila kukaa karibu na mimi na kunijali wakati wote kwangu nimeona ni msamaha tosha. Hivyo hata kama sitakuwa naye tena, ila naombeni tu mmwachie akiwa huru.
Salma, hebu nenda kakae nje kwanza utusubiri na afu tulie. Hebu tuachie sisi kwa sababu sisi ndio wakubwa zako.
Kaka Ima, usisahau Baruti ni baba mtoto wangu. Je, unajua makosa aliyofanya kinaweza kumkuta kifungo cha muda gani? Na je, mtoto nitakayemzaa akiniuliza babake ipo wapi, nitamjibu nini? Naombeni haya mambo yaishie hapa hapa. Yakiendelea mbele, mwanangu atahoji chanzo cha babake kufungwa. Nitamjibu nini mimi? Je, mnataka mwanangu aje kujua kama alipatikana kwa njia ya kubakwa? Mnataka amchukie baba yake? Amuone kama mnatengeneza chuki za kizazi na kizazi? Tafadhali kaka Ima, naombeni mumwachie Baruti akiwa huru, hata kama sitakuwa naye karibu.
Jamani, kwa hiyo tunafanyaje?
Jamani, ndugu zangu, kwa taarifa za kuthibitika ni kwamba mwenyekiti Zuberi ni kweli leo amekamatwa na askari kutoka wilayani.
Afadhali jamani. Hakika Mungu ni mkubwa. Na sasa hivi tunaona taratibu anaanza kuonyesha ukuu wake.
Kwa ulivyofuatilia, ni hii kesi ya mwanae au kuna jambo lingine lilomfanya akamatwe?
Kesi ni hii hii ya Doreen. Na inasemekana kwamba wamekuja kumkamata baada ya kukataa wito wa polisi.
Mimi nilijua tu kwa mwenyekiti alivyokuwa na mazoea, anajua labda na polisi ni kama Nyawawa ambaye anaweza kumfanya vile anavyoweza. Asichokijua polisi ni dude likubwa. Yaani kama ni vitu vinavyotoka juu tunaita vimondo, kimetua katika ardhi ya Mungu. Yaani kwa kifupi ni kwamba amekalia mkuki wa moto.
Sawa, hilo swala tumelisikia na ni jambo zuri pia kwetu. Sasa kitu gani tunapaswa kufanya sisi tukiwa kama chama pinzani kwa upande wetu?
Cha kwanza tunatakiwa tukumbuke wiki ijayo kampeni ndo zinazinduliwa. So, kwa hichi kilichotokea tunatakiwa tukitumie kama fursa kwetu. Kivipi? Na kama mnavyojua, mwenyekiti akiwa hayupo, basi hata wale vijana wake wanakuwa hawana nguvu kabisa. Na vile vile tunatakiwa tukaziamshe kesi zote zilizokuwa zimelala na kufutwa. Na tuwape nguvu ya kuongea wale wote waliozibwa midomo, wasiongee kwa muda mrefu. Na mwisho wa siku sheria ichukue mkondo dhidi ya mwenyekiti.
Hayo ni mawazo mazuri sana Mama Hadija. Ehe, tunafanyaje hapo?
Kwa mfano hii issue ya mashamba wanakijiji aliopewa mwekezaji bila utaratibu maalum. Sisi tunaweza kumtumia Nyawawa kama chambo. Akaenda kumshtaki mwekezaji kwa kosa la kumdhulumu shamba lake bila kumlipa senti tano na utaratibu usioeleweka.
Hiyo sijapenda yani kiukweli. Mbona mimi mnapenda kunitoa sadaka sana jamani? Eh? Kwa hiyo yani mnataka katika hichi kijiji mimi ndo nijitoage tu sadaka niwe napigwa mimi tu kama ngoma? Mbona kule wamedhulumiwa watu kibao tu mashamba, kwa nini niwe mimi chambo?
Nyawawa ndugu yangu, siku zote harakati ni ngumu sana na ukombozi ni kujitoa. Hauwezi kutaka kuwa mkombozi wa watu afu hauko tayari kabisa kufa kwa niaba. Na hii haimaanishi kwamba sisi tutakuwa mbali, la hasha. Sisi tutakuwa nyuma yako. Na yoyote yule ambaye atajaribu kukugusa wewe Nyawawa, sisi tutaruka naye.
Usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako, ninajua ni ngumu.
Kwanza. Umekaa hapo utasema mtu wa maana kweli. Kumbe una mambo yako ya siri unayofanya na uniambie. Unaweza ukaniambia kwa nini umemfungulia babako kesi kubwa kama ile bila kuniambia? Sina kuuliza wewe. Kwa nini umemfungulia babako kesi kubwa kama ile bila kuniambia mimi shangazi yako? Ina maana ungeniambia mimi ningekuharibia mipango yako? Au kuna watu wengine wanaweza kukushauri zaidi kuliko mimi?
Shangazi, mimi niliogopa utanikataza na moyo wangu haukuwa tayari kuacha kufanya yale niliyoyafanya.
Uliogopa nitakukataza kwa sababu umefanya ujinga na upumbavu. Leo hii unamshtaki babako. Unajua kwa hiyo kesi anaenda kukaa jela muda gani? Mtu ambaye amekulea wewe bila mama kwa umri wako wote. Na hata kama yametokea mabaya, binadamu hajakamilika. Na kibaya zaidi, haya mambo tulishakaa na tukayaongea. Na mwisho wa siku nilikwambia uje ukae hapa kwangu ili mambo yasiendelee. Lakini wewe unaniona mimi mjinga. Unachukua maamuzi ya kumfunga baba yako. Halafu unapigiwa simu unaondoka hapa. Na wala husemi kama wewe ndio ule mshtaki.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa